Katika kitu anatakiwa apongezwe mheshimiwa ambaye asili yake ni msanii wa mziki wa Bongo Flava Baba Levo, ni hii ya kuwalipia wanafunzi ada. Umeona bwana, Baba Levo alitangaza kuwalipia wanafunzi ada wale ambao watakuja, wale ambao watatuma maombi then watachuja majina alafu anaenda kuwalipia ada. Sasa leo ameposti akiweka wimbo wa Diamond wa Sasampa kama background sound. Ameandika IFM akaweka tiki, CBE kaweka tiki, NIT kaweka tiki, TIA kaweka tiki, UDSM tiki, UDOM tiki, Mwalimu Nyerere tiki. Anasema tumeshalipa ada, akaweka alama zile za kushukuru. Anasema hii ni kwa wanachuo ambao mlileta majina yenu ofisi ya mbunge. Baada ya kuyachambua tumepata majina 76 ambayo tutawalipia kwa miaka yote watakapokuwa chuo. Mwakani tutaongeza wanachuo wapya watakaojiunga mwakani, lakini pia tutawaondoa wale ambao watafanikiwa kupata mkopo wa serikali mwakani. Hatutataja majina kuepuka udhalilishaji, lakini ukitaka kujua kama jina lako lipo, piga simu kwa katibu mbunge jimbo la Kigoma mjini. Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava lazima kijivunie kiukweli kwa kupata mtu mwingine kumpeleka bungeni ambaye anaenda kufanya kazi ya kijamii na kuigusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wametoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ameingia bungeni na sasa hivi anaigusa jamii kwa kusaidia wananchi wake wa Kigoma, lakini pia sio tu wa Kigoma, nao wanagusa jamii katika nchi nzima, kwa sababu wanachuo hawa hawatoki tu Kigoma, wametuma maombi kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania. So kiukweli hili tumpongeze Baba Levo na hongera mzee, na nafikiri wanasemaga kufanikiwa kwenye maisha sio lazima uwe una strategy tu, lakini pia dua za watu ambao watakuombea kwa kuwasaidia pia zinaweza zikasaidia zikakufungulia njia ya mafanikio zaidi, na hisi ndio kitu ambacho kinaendelea kumkuta Baba Levo.